Walianza asubuhi na mapema maandamano dhidi ya nyongeza ya karo, pengine wakidhani huenda ujumbe wao hautasikika endapo hawatazua vurugu. Walifunga barabara za mtaa wa Chuda na kuwarushia mawe wapita njia, huku wengine wakielekeza ghadhabu zao kwa magari haya.
Today we are demonstrating against illegal fee increment, illegal registration and discontinuation of our comrades.
Wanadai kuwa karo imeongezwa kwa kati ya shilingi 3,000 na 6,500 kwa wanafunzi wa masomo ya biashara na uhandisi.
We are not going to tolerate any further increment of fee, and therefore we are demanding for that fee to be withdrawn immediately.
Iliwabidi polisi kuingilia kati na kuwatawanya wanafunzi hao. Baadhi yao walikamatwa huku waliokuwa chuoni wakiagizwa kuondoka.
We are not going to allow that. We are not going to allow that. And once you are out there, you are not a student anymore.
Chuo hicho sasa kimefungwa kwa muda usiojulikana. Chuo kimeandaa mkutano kutafuta suluhu ya mzozo huu. Esther Kahumbi, Citizen Nipashe.